Na mambo vipi mtazamaji, tumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Bwana, leo hii nataka nikuletee update hii hapa ambayo hii hapa bwana inahusisha wasanii wawili katika nyanja tofauti tofauti katika game la Bongo Flava, mmoja akiwa kama producer na mwingine akiwa kama mwimbaji. Hapa namzungumzia msanii Alikiba, King himself, namzungumzia King Kiba, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, wakiwa wanapata sapoti kubwa sana kutoka kwa mashabiki ambao ni royal fans. Naweza nikasema kwamba ni mashabiki wa kindakindaki, mashabiki kutoka moyoni. Bwana Alikiba bwana ni kwamba ameingia katika matatizo kidogo na moja kati ya maproducer wakubwa nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Man Water, kutokea studio za Combination Sound Combinenga, kitu ambacho kimehappen hivi karibuni tu. Lakini ni kwamba Man Water amesikika akisema kwamba Alikiba amekorofishana naye kutokana na vitu vichache tu vya malipo. Ni vitu fulani hivi ambavyo vinahusiana na malipo, lakini kwa upande wake Alikiba yeye na yeye pia alifanya interview na media ya Clouds Media Group, ambapo na yeye pia alifunguka kuhusiana na issue nzima ya kushindwa au kushindwa kufanya kazi na Man Water. Ni kwa sababu ya kwamba Man Water huwa anamcheleweshea sana kazi zake, na pia vile vile Alikiba amefunguka hayo na upande wa Man Water naye pia alisema kwamba sababu ya yeye kuto kufanya kazi na Alikiba sio kwa sababu labda kucheleweshwa kwa kazi, lakini Man Water amefunguka na kusema kwamba chanzo cha yeye kuto kufanya kazi na Alikiba ni kwamba Alikiba ameshindwa kutimizia malipo ya pesa zake, ambapo amezungumzia issue nzima ya kwamba kuna kipindi alishatangaza 50% off, yani alitangaza offer kwamba ni kama vile discount ya 50%, ndipo Alikiba alipoenda pale studio kwa Man Water na kumwambia kwamba anataka kufanya kazi awarekodie vijana wa Kings Music Record, wale vijana wakina Kilzi na wakina Kituga kuhusiana na wimbo wao ule wa Masozi. Kwa hiyo Masozi ile pale bwana ilifanyika Combination Sound, nazungumzia pale kwa Man Water, lakini kitu kilichotokea ni kwamba Alikiba hakumalizia deni, na kile ni kitu ambacho ndicho kilicholeta migogoro, na mpaka leo hii Alikiba na Man Water hawako katika good terms. Ni kwamba bwana Alikiba yeye anasema kwamba kulipa sio tatizo kwake, tatizo ni kwamba Man Water anamcheleweshea sana kazi. Hicho ndo kitu ambacho kilichomfanya Alikiba aache kufanya kazi na Man Water. Na Man Water naye pia analalamika kwamba Alikiba sasa hivi kuna nyimbo nyingine ameshazirekodi pale Combination Sound, lakini hajazilipia, bali ameenda kufanya tena zile zile nyimbo amerekodi tena katika studio nyingine, kitu ambacho yeye Man Water amesema kwamba hiyo tabia inajulikana katika industry ya muziki kama wizi wa mawazo. Naam, kwa hiyo Man Water amemuita Alikiba kwamba ni mwizi wa mawazo na anafuatilia swala zima la kufuatilia haki zake na vitu vingine kama hivyo. Lakini all in all ni kwamba tuna hope tu kwamba hawa wote ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana katika game ya Bongo Flava, katika aspects zao za kuproduce na pia vile vile na aspect ya kuimba. Alikiba pia anafanya vizuri sana. Kwa hiyo wakifanya kazi pamoja ni kitu kizuri. Kwa hiyo Mungu tu awaweke pamoja na kila kitu kiende sawa, matatizo yao yaishe. Dondosha maoni yako katika comment section. Na pia vile vile kwa update nyingine kibao kama hizi, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram au ukafollow page yetu ya drama_tz. Utakuwa unatupata vizuri kabisa, utapiga story mbili tatu kwa video hii hapa. Hakikisha unadondosha like, una comment na kushare. Kwa video nyingine hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Kwa sasa hivi naweka mic chini, tutakutana katika video inayofuata. Your boy is out.